Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko maa qisas al-anbiya alayhim salam na darsi yetu namba ya 20 na qissa ya ashab al-qarya ilikuja katika Surat Yassin. Subhanallah. Kabla sijaanza katika qissa ya Sayyidina Musa alayhi salam, لأنه qissa refu, nikasema tuzungumzie bima anna daima tunasoma Surat Yassin, story ya قصة أصحاب القرية. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran al-Karim fi surati Yasin, wadrib lahum mathalan ashab al-qaryati jaaha al-mursalun. Wengi walmufassirin wanasema kama hii qarya inaitwa qaryati Antakia, hichi kijiji, qarya yani kijiji kinaitwa Antakia, kiko katika north ya Sham karibu ya Turkia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema jaa al-mursalun, subhanallah, idh arsalna ilayhim ithnain fakadhabuhuma. Allah subhanahu wa ta'ala kaleta kwanza kawashushia manabii wawili. Takhayalu, manabii wawili katika time moja, wanawaita liibadati llah azza wa jalla, hawajataka kuamin na wakadanganya na wakatakabbar na wakajiona, subhanallah, na wakakufuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'azzazna bithalith faqalu inna ilaykum mursalun. Subhanallah, akaleta nabii watatu katika time moja. Subhanallah, almufassirin na almuarikhin wanasema kama hawa al-anbiya wanaitwa majina yao Sadiq na Saduq na Shalom, na Allahu a'lam. Subhanallah, wanikuja wanianza kuwaita katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuambia wama, wakawa wanawaambia wama alaina illa albalaghu almubin, sisi sio katika mikono yetu alhidaya, lakini sisi tunikuja tukuambieni ile Allah subhanahu wa ta'ala alituambia muabudu Allah subhanahu wa ta'ala alwahid alahad alsamad, na alhidaya kwa mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaamin la, wakajibu kama walivyojibu wale alaqwam alsabiqa, wale watu kabla yao. Qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay in antum illa takdhibun. Walisema kama nyinyi kama sisi watu, kwa nini tukufateni? Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala hajashusha kitu chochote na nyinyi mnadanganya. Wa hawajachoka malambiya, wakawaita wakajaribu, wanawaambia, na wao wanikazania kwa kibri na kufuru. Subhanallah. Ikafika paka wakawaambia anbiya wao, qalu inna tatayyarna bikum. Tatayyarna bikum yani nyinyi nuksi. Wakawa wanawaambia nyinyi malambiya, nyinyi nuksi. Kwa Kiarabu wanaita tashaum. Unaona yule mtu ukisema hichi kitu fulani nuksi, subhanallah. Wakawa wanawaambia hivi, tusikae nao hawa watu nuksi, hawa watu. Wakawa hawataki hata wakija al-anbiya, wanataka tu mursalin, wakija wanataka kuzungumza nao, wanaondoka. Subhanallah. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum waliyamassannakum minna adhabun alim. Subhanallah. Ikafika paka wakaanza wanawahadid anbiya yao, wanawaambia kama hamwachi kutuita kila mara kuhusu ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakupigeni na mawe na tutakuadhib, tutakufanyieni kila aina ya adhab, adhab alim. Subhanallah, hatutaki kusikia. Wakaanza sasa wanawahadid mal anbiya inu watawafanyia vitu vibaya na watawaanza kuwapiga na mawe. Al-anbiya wakajibu qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Subhanallah, yani ta'irukum ma'akum, yani nyinyi mnasema si nuksi, nuksi yenyewe nyinyi mnajiletea nafsi yenu. Subhanallah, na nyinyi mshafikia sasa, mshakuwa musrifun. Musrifun yani mshafika ile khalas, mnaanza kuhadid malambiya, mtawapiga na mtawaua na mtawafanyia vitu vibaya.
Sasa mnifikie daraja ile ya israf, daraja hii ya hatari. Subhanallah, hii daraja sana hatari, inaweza kushuka adhab. Subhanallah, ila ikaja surprise. Subhanallah, Rabbil Alamin kajalia mmoja katika watu wao wenyewe kaamin billah subhanahu wa ta'ala. Wengi almufassirin wanasema jina lake Habib an-Najjar rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, alikuwa anafanya kazi nje ya kijiji. Wanasema alikuwa najjar. Najjar yule mtu anafanya kazi katika mbao. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Yas'a yani anakimbia, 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 yarkud yani. Subhanallah, vipi anavyowaogopea watu wake ishuke adhabu. Kaja kwa sababu anataka kuwapa nasiha. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama unaiona ukisoma, yani unamwona mtu anakuja, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Subhanallah, alquran vipi baligh, yani kaja mwanaume kutoka mbali ya mji, subhanallah, anakimbia, rajulun yas'a. Qala ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. Subhanallah, kaja anawapa nasiha watu wake, anawaambia fateni hawa malambiya, fateni hawa hawataki la mali wala thawabu wala kitu chochote wala shukurani. Fateni hawa watu wako katika hidaya, katika salah, wanakwambieni bas ibadatillah alladhi la ilaha illa huwa alwahid alahad as-samad. Wanakuiteni pia katika al-akhlaq nzuri. Fa akawaambia pia wama li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un attakhidhu min dunihi alihatan in yuridni arrahmanu bidhurr la tughni shafa'atuhum shay'an wala yunqidhun. Yani hawa masanamu tunawaabudu itanifaa? Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kunishushia balaa na kitu kinanidhuru haitanifaa, na nikifata hawa masanamu inni idhan lafi dhalalin mubin. Kisha akawaambia inni amantu birabbikum fasma'un, kama napiga kelele, kama nawaambia kwa sauti, inni amantu birabbikum fasma'un, yani mimi nishaamin kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nasikilizeni, siogopi. Inni amantu birabbikum fasma'un. Wanimwambia nini? Hawajamjibu. Wakaja wakamchukua watu wake wakamweka katika ardhi, wakaanza kumkanyaga, wanamkanyaga, wanamkanyaga. Ya Allah, anasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu innu walivyomkanyaga ikatoka mpaka koo yake initoka. A'udhu billah, la ilaha illa Allah. Vipi walivyomkanyaga na wanimadhib, subhanallah. Angalieni huyu mtu mu'min kaamin billah subhanahu wa ta'ala, hajawaogopa watu wake, kawatakia kheri. Na sisi labda leo kuna amri au kuna kitu tunaambiwa tufanye katika dini, hatukifanyi. Tuko dhaifu katika moyo zetu, dhaifu katika yani dunia na tunavyoona vipi dunia inavyoenda, tuko dhaifu sana. Na huyu mtu hajawaogopa watu wake, aliwatakia kheri, na vipi wanimadhib mpaka wakamuua, subhanallah. Na sisi leo mara nyingine tunafanya kitu a'udhu billah, na tunajua kama sio sawa na kama dhambi, lakini tunasema basi tunaomba hidayah, hivi. Lakini dini ghali, subhanallah. Muoneni huyu vipi kwa sabili ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi kafa fawqamua rahmatullahi alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqila dkhuli aljanna, ala tul, ala tul. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kamwambia ingia aljanna ala tul, shahid rahmatullahi alayhi, ala tul. Angalieni Alquran Alkarim haijatuambia mathalan kachukuliwa, kaadhibiwa, kapigwa, kakanyagwa akafa. La, ala tul qila dkhuli aljanna, unafahamu ala tul kama ye kawawa kafa. Subhanallah, Alquran mu'jiza. Qila dkhuli aljanna, ala tul yeye shahid. Na subhanallah, Na yeye subhanallah alivyoingia ala tul maa shuhada, akaona vipi aljanna na naimi aljanna na vipi kheri za janna, ala tul yeye anawapenda watu wake, hajaona kama wanimuua vibaya wala nini. Kasema nini? Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani min almukramin. Ala tul alivyo kafa shahid, subhanallah, shahid, mtu anakufa shahid, Allah subhanahu wa ta'ala tono ya mwanzo ya damu inatoka katika mwili wake, Allah anamghufiria dhambi zake zote, ala tul anaingia aljanna. Mtu shahid tusifikirie kama yeye kafa, la, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wao ahya, wako hai, wako fil janna. Subhanallah, karama ya mtu kafa shahid, subhanallah. Fa ala tul yeye kasema ya lait watu wangu wajue vipi Allah subhanahu wa ta'ala kanighifiria, vipi Allah subhanahu wa ta'ala kanjalia niko katika karama kubwa sana na fadhil kubwa, vipi Allah subhanahu wa ta'ala kaniingiza aljanna. Ya reit watu wangu waje waone, waamin, wawe na mimi. Subhanallah, haja yani, oneni vipi almu'min anakuwa daima anawatakia watu khairi, daima ana hata walivyofanya yeye yuko fi aljanna anawatakia khairi, anawatakia waamin. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin min as-samai wama kunna munzilin. Yani hawa watu hatujawashushia jeshi katika sama, hatujawashushia malaika, hawastahili wao aslan nani wao watu nothing kidogo hawa watu. Subhanallah, Allah anasema in kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun. Bas Sayyidina Jibril alayhi salam kapiga kelele moja, wote wanakufa. Subhanallah, kelele moja kwa sauti ya Sayyidina Jibril alayhi salam, wote wanikufa. Hawahitaji washushiwe jeshi wala washushiwe malaika, hawana nani. Shuf كيف بني آدم نتكبر. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Ya hasrata, subhanallah. Vipi bani Adam ana yani masikitisho, anasikitisha huyu bani Adam na ana kufuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala alqawi, yule ana nguvu, alaziz. Subhanallah, Allah Jibril alayhi salam rabbil alamin, yeye ndo kamuumba na mnavyoona vipi ana nguvu. Subhanallah, vipi kuwa nguvu za Sayyidina Jibril alayhi salam, vipi bi Allah subhanahu wa ta'ala khaliq Jibril alayhi salam. Faya ibadallah, jamani, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tumweke Allah subhanahu wa ta'ala daiman mbele tu katika maisha yetu, awe katika ndani ya moyo zetu na katika maisha yetu tumwogope. Subhanallah, angalieni hii qissa ya ashab alqarya, tunaisoma Yasin kila mara, Surat Yassin mara ngapi tunaisoma? Daiman daiman tunaisoma, na tuchukue mauidha na tadabbur kwa hii qissa. Subhanallah, tumwogope Rabbil Alamin. Usiseme kesho baadaye ntatubu, nta nini, ntastaghfiru. Kumeudhi mtu ala tul muombe msamaha, usione haya. Jaribu maisha yako yote, uliza hii halali haram, fanya ibada za Rabbil Alamin. Subhanallah, na uwe moyo wako safi, usimudhi mtu ya Rabbil Alamin, manake nguvu za Rabbil Alamin na jabarut Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, na Allah hana haja ya ibada yetu, sisi ndo tuna haja naye. Na Allah yahdina wa yuslihna, sisi na watu wetu na watoto wetu na famili zetu na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, salatan yanfariju biha kulla dhiq wa ta'sir, wa nanalu biha kulla khair wa taysir, wa tashfina min jami'i al-awja'i wal asqam, wa tahfadhana fi al-yaqadhati wal manam, wa taruddu 'anna nawa'ib ad-dahri wa mata'ib al-ayyam. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.